Karibu tena katika darasa la afya asilia, na katika afya asilia leo nakuletea maajabu na faida kubwa sana za kutumia juisi ya tangawizi. Kama haujawahi kunywa juisi ya tangawizi, basi ndugu yangu nikupe pole sana, kwa sababu umekosa vitu vingi vyenye faida kemkem katika mwili wako. Sasa bado una nafasi ya kuitafuta na kuitumia juisi hii. Kuandaa juisi ya tangawizi ni rahisi sana. Unachukua tu zile tangawizi ambazo ni mbichi, unamenya yale maganda yake. Mara baada ya kumenya yale maganda, una chop viwe vipande vidogo vidogo. Baada ya hapo, kama una blender, kaeke katika blender yako, weka maji mule, saga, tayari utakuwa umepata juisi. Lakini kama hauna blender, chukua vile vichop ambavyo umevikatakata, weka katika kile kinu cha kutwangia vitunguu saumu. Nafikiri kila nyumba kinu hiki kipo, kile kidogodogo kabisa. Weka pale, chukua vile vipande viweke mule, twanga, uhakikishe kwamba imetwangika vizuri. Mara baada ya kufanya hivyo, basi toa ule ujiuji wake, weka katika kikombe au kisifuria. Chukua maji, changanya mule. Baada ya kuchanganya mule, utakoroga koroga ili mradi ichanganyike vizuri. Baada ya hapo, chuja kuondoa yale makapi ya tangawizi, alafu unapata juisi yenyewe ambayo ni fresh kabisa. Yani hapo tayari utakuwa umeiandaa juisi hii. Hii juisi ina faida gani? Katika compound, I mean katika tangawizi kuna compound maalum ambayo inaitwa Gingerol compound. Hii ni compound ambayo ina faida kubwa sana katika mwili wa binadamu. Kama wewe ni mtafiti na msomi, nenda kaifuatilie hiyo Gingerol compound. Inaandikwa Gingerol, Gingerol compound. Hii compound bwana, inapoingia katika mwili wako ina faida zifuatazo. Kwanza, inatuliza maumivu. Kwa wewe ambaye unasumbuliwa sana maumivu ya kichwa, mara kichwa kizito, huelewi elewi, chukua juisi ya tangawizi ndugu yangu, piga masaa mawili tu, utakuja kuniambia hapa hali ipoje. Kwanza unajikuta ni uko mwepesi fresh, ile hali yote ya maumivu ya kichwa imeondoka. Lakini faida ya pili, una uchovu, uvivu. Yani umeamka unaona kila kazi ambayo unataka ufanye unaona uvivu, kila unapata hivi. Sasa kuondoa uchovu, tumia juisi ya tangawizi. Tengeneza hapo, piga tu glasi yako moja ya juisi ya tangawizi, ni hatari. Yaani faida zake utazishangaa. Pale pale unajikuta mwili uko vizuri, safi, unaendelea na shughuli zako. Lakini mbali ya faida hizo, tangawizi juisi yake inasaidia sana kwa wale ambao wana maumivu katika sehemu mbalimbali za mwili. Kwa mfano wale ambao wanasumbuliwa na miguu kuwaka moto, miguu kuuma, una ganzi, basi juisi ya tangawizi ndugu yangu ni tiba kubwa sana kwa ajili yako kupitia na compound na virutubisho ambavyo viko ndani yake. Hii ni faida ya tatu. Lakini faida ya nne, tangawizi inasaidia sana katika kuboresha afya ya moyo. Kwa nini? Kwa sababu gingerol compounds huwa inasaidia kwanza kusafisha mirija ambayo damu inapita. Na mirija hii ya damu inaposafishika vizuri, maana yake damu inasafiri vizuri kutoka na kuingia katika moyo. Kwa maana hiyo, kazi kubwa ya moyo ni kupump blood. Kwa kuwa mirija ambayo damu inapita iko safi, basi moyo wako utakuwa imara na salama kabisa siku zote. Kwa hiyo kama umetunza afya ya moyo, maana yake utajikinga na magonjwa kama ya pressure, sukari na kadhalika. Kwa hiyo juisi hii ni tiba kubwa sana kwa ajili ya afya ya moyo. Lakini je, una kisukari, diabetes? Kama una sukari, juisi ya tangawizi ndugu yangu ni bonge la tiba kwa ajili yako. Inashusha sana sukari kwa wewe ambaye una sukari ya kupanda. Kuiandaa ni hivyo hivyo. Andaa juisi ya tangawizi. Kama unaweza kuimix na juisi Ya parachichi ni nzuri zaidi, au kama unaweza kumix na juisi ya embe ni nzuri zaidi, au yenyewe kama yenyewe ni nzuri zaidi. Tumia hiyo alafu utakuja kuona faida zake. Lakini ni kinga dhidi ya saratani. Saratani limekuwa ni gonjwa ambalo linatusumbua sana miaka hii kutokana na mabadiliko ya mifumo yetu ya maisha, ulaji na kadhalika. Sasa wataalamu wa afya wanasema hii compound ambayo ipo katika tangawizi kinga inasaidia sana sana katika kukinga seli za damu zisishambuliwe na seli ambazo zinasababisha saratani. Kwa hiyo unapopenda kutumia hii juisi mara kwa mara ndivyo unavyojikinga na kujiimarisha wewe mwenyewe dhidi ya saratani kwa maana ya kansa. Lakini faida nyingine ni brain health. Tangawizi inasaidia sana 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 katika kufanya afya ya ubongo wako iwe sawa. Una mtoto ambaye hakalii vizuri vitu kule shuleni, kila akisoma mambo hayaendi. Unamfundisha sasa hivi, jioni kasahau. Mwandalie juisi ya tangawizi ndugu yangu. Kila siku katika milo yake tengeneza juisi ya tangawizi, mixie na juisi nyingine ambayo anaipenda. Kwa mfano mtoto wako anapenda sana juisi ya embe. Sasa chukua juisi ya embe nusu glass, alafu nusu glass nyingine iwe juisi ya tangawizi, mix humo, mpatie ndugu yangu. Utaona maajabu yake. Kwa nini? Kwa sababu juisi hii inasaidia kutengeneza afya nzuri ya ubongo. Na ubongo unapokuwa na afya nzuri ndivyo unavyokuwa na uwezo wa kutunza kumbukumbu vizuri. Lakini ndivyo unavyokuwa na uwezo wa kutafakari kwa haraka na kufanya maamuzi ya haraka pia. Hii ni faida kubwa sana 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 kwako wewe baba, mama na familia yako kiujumla. Lakini kwa wale ambao wana changamoto za uzazi, mama kule unahangaika, period imevurugika, kila siku hedhi yako inavurugika, mara leo umeingia, mara hujaingia, mara umeingia mara mbili ndani ya mwezi mmoja. Sasa tangawizi itakusaidia sana kuweza kufanya regular periods, itakusaidia sana katika kipengele hiko. Lakini wewe kina baba, kama unahangaika na ishu ya nguvu za kiume, ya kwamba kule kati mambo hayaendi vizuri, umeingia kidogo nguvu zimeisha, ndugu yangu, hebu andaa hii tangawizi juisi yake, huwe unapiga mara kwa mara, alafu utakuja kunegea matokeo ya matumizi ya kitu hiko. Kwa hiyo kwa uchache hizo ndio faida kubwa za juisi hii ya tangawizi. Lakini zipo faida nyingine nyingi tu ambazo tutakuwa tunazielezea katika makala zingine ambazo zinafuata. Kwa hiyo jinsi ya kutumia juisi hii ni rahisi. Unaweza ukatumia yenyewe kama yenyewe, ukamix na asali kidogo au sukari kidogo then ukanywa, au unaweza ukaichanganya na juisi zingine then ukatumia pamoja. Unaweza ukamix na embe, unaweza ukamix na parachichi, hizo zinaendana vizuri na unakunywa then una enjoy, lakini pia inakuwa ni tiba kwa upande wako. Asante sana na msisahau kusubscribe katika chaneli hii ili wa kwanza kuweza kupata makala zangu. Asanteni na niwatakie siku njema.